Wakati ule unaenda live ile watu wakikuona umeenda live unalia kwamba maisha yako ni magumu. Walikuwa nakucheki labda na kutumia chochote kwenye simu.
Naweke hadharani, kuna demu anaitwa Posh Queen, unamjua?
Namjua.
Yeah, Posh Queen alionaga siku interview hapa akanitumia 500,000. Imagine. 500,000 milioni. Milioni.
Milioni.
Akanitumia milioni 1.
Umepatana na Diva?
Diva.
Diva wa Wasafi.
Yupi?
Nimeona kwenye Instagram yako amecomment kama like kama nakuomba msamaha. Uliona comment yake?
Mimi siwezi kuona comment za watu. Sijawafollow. Unajua comment mpaka nikufollow. Mimi na comment almost 1000.
Kwa hiyo wewe Diva hujamfollow
Sijawahi.
na wala itakuja kutokea.
Sijui. Sijui. Sidhani. Sitambui.
Eh bana, ni aje Carrymastory TV leo na nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na mmoja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Gigi Kiki, msanii ambaye ana hit kuliko ngoma zao. Inakuwaje?
Msanii ambaye anafanyaje?
Ana hit kuliko ngoma zao wasanii wote.
Kongo nyimbo yangu haijawahi kuita hata moja.
Uliwahi kupost kwenye IG yako, tuanzie hapo hapo. Uliwahi kusema kwamba wewe ni msanii ambaye una hit.
Nilisema mimi ni msanii ambaye na hit kuliko nyimbo. Kuna wasanii ambao wanatoa nyimbo kali lakini mimi naweza nikahit kuliko nyimbo zao. Sijamaanisha kwamba sitoi nyimbo kali.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba sometimes unaweza ukahit kuliko hata nyimbo za kina Diamond,
Kina Baraka.
Baraka the Prince.
Sijui, sijamalizia. Obama.
Gigi ni aje lakini long time sana mshikaji wangu.
Fresh, mambo vipi? Yeah, msalimie Kari.
Unamkubali eh?
Mwanamke mwembamba mwenye roho mbaya. Bila roho mbaya asingefanikiwa pia, but
Kitu gani ambacho Carrymastory huwaga anakukera?
hajawahi kunikera, tusema ni kibiashara. Mimi namjua Kari personally. Yeah.
Yani
Usimwongelee bosi wako, kuwa na heshima.
anaweza kazungumziwa Diamond anazungumziwa ishindwe kuzungumziwa Carrymastory.
Sasa tunafanya Diamond na Kari na wewe una kichaa wewe.
Gigi, muda mrefu sana. By the way, hongera na kifungo kimeisha na tumeona pia umekula ubalozi wa saloon na nini na vitu kama hivyo.
Mimi sitajiri mtoto. Of course kifungo kimeisha na namshukuru Mungu sana kwa sababu kurudi kwenye nafasi hii sio rahisi.
Okay. By the way, wakati huko kifungoni kuna vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tunaviona vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sometimes ukwenda live unazungumza namna ambavyo maisha yako yalivyo. Myra anatakiwa aende shule. By the way, maisha yaendelee, Gigi anatakiwa ale na nini. Hivi ile moment ulikuwa unaipitia ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu, huwezi kuwa rahisi. Mtoto akiumwa unakuwa unashindwa cha kufanya, au amerudishwa shule ada, au hajalipiwa gari, hawezi kufuatwa. Na ukiangalia mimi ni mtu ambaye asubuhi yangu ndo usiku, siwezi kusema naamka nampeleka mtoto shule, kweli kwa inanipitia kipindi kigumu. All in all inamkuza mtu. Inawezekana mimi nimepitia muda huu ndo sahihi labda kuliko ningepitia huko mbele. Yes.
Moja kati ya comment ambayo nilikutana nayo kwa mashabiki kwenye Instagram ni pale ambapo ilikuwa kama baada ya kama siku tatu hivi, then baadaye ukaonekana kuna sehemu moja ya bata unakula bata, at same time mtu unamtunza mihela. Watu wakasema Gigi si juzi tu alikuwa analia kwenye Instagram, afu leo tena inakuwa kwaje anamtunza mtu mihela. Hivi zile ilikuwa kama ulikuwa unaletea watu fulani drama.
Bwana mjini kuko hivi. Mjini kunaitwa tupe picha tutakupa caption. Oh, caption alonipa. Na hela. Kwa Mnigeria ambaye hajui nimefungiwa naona udem nani tajiri huyu. Mimi ni mdate tajiri mwenzangu. So maisha ni picha ambayo ukizoom ukiangalia wewe mwenyewe utasema mwenyewe unaniona natural na mpaka makeup. So umasikini au maridadi uficha umasikini. Yaani mimi Roja nimekaa na una dola 1000 nakwambia nipe dola yako ni snap hapa na mtunza mtu afu nakurudishia, kwani itapungua? Shida naipata yule aloniambia mimi nina hela. Kati mdao mimi nina deni. Basi hata kwa yani I like to fake it till make it. Like I like to fake it till I make it reality. Like napenda kutunza. Kwa hiyo sina hela ndo nisitunze hii. Naomba nitunze hela zako kidogo jamani. Yeah.
Kuna watu wakati ule unaenda live ile watu wakikuona umeenda live unalia kwamba maisha yako ni magumu. Walikuwa nakucheki labda na kutumia chochote kwenye simu.
Naweke hadharani, kuna demu anaitwa Posh Queen, unamjua?
Namjua.
Yeah, Posh Queen alionaga siku interview hapa akanitumia 500,000. Imagine. 500,000 milioni. Milioni.
Milioni.
Akanitumia milioni 1.
Yo, shout out to Posh Queen Mnyamwezi. Ni mtu ambaye sikuwahi kuwa na urafiki naye wa karibu, ila kwa sababu tulitoka kujifungua na ile stress za umama nilikuwa nalalamika. So she was one of step, nikajiona da, kumbe kuna watu watakaguswa na wewe afu sio karibu kabisa. So ikanifanya nipunguze kulia, kujiweka mtandaoni sana, kwa sababu wanaoguswa sio wanaodhania na wanaodhania sio wanaoguswa. Unaelewa? Kwa hiyo ya Posh, watu wengi, siwezi kumbuka kila mtu, ni watu wengi, lakini she surprised me, it was too much amount for me kwa muda ule kutoka kwake, na kwa hali ambayo najua ndio nimetoka kujifungua. So and I was like almost nataka kurudisha, lakini nahitaji, unaelewa, kwa sababu naona Posh, this is too much. I'm a girl, just I got you, tuko pamoja. So urafiki kwangu huko tu kwa sababu tunakula tu tunakunywa tu. Kwenye shida zangu nani alikuwepo? I can say, anaweza kusema Posh Queen mimi ni rafiki yangu, kwa sababu hatuhitaji kupigana simu kujuliana tuko sawa au nini, au kuambiana umetoka sijatoka, ila she's a shoulder I can cry, like naweza kusema, naweza kumlalamikia sasa hivi shida yangu au siri yangu, sababu hakutoa ile hela kusema kama Bob Lisk anaenda kupost Insta. So mimi dada yangu Bob anavyofanyaga, hakupa milioni 1 akupost. It was very different to her, watu wanavyomchukulia na alivyo. So nimepata watu wengi wamenisaidia kimawazo, kina Jonijo na washikaji wengi, unajua, right? So haikuwa ya mtu mmoja, lakini anajua matajiri wengi, lakini kwake kama msichana ambaye namjua ni video vixen mwenzangu, tumetoka kwenye hali fulani ya Instagram, it was too much for me. Yes.
Sawa. Na last time ulikuwa unakaa Masaki kama sijakosea, na watu wakaanza kusema Gigy baada ya kufungiwa amefulia, na ikafikia pahala amefukuzwa kwenye ile apartment, kama sijakosea ni apartment ya nyumba alikuwa anakaa. Watu wanasema Gigy amefukuzwa, sasa hivi anakaa Ilala. Tuiweke clear hii.
Sijai kufukuzwa, kodi si zinaisha. Mimi nimefungiwa BASATA na BASATA nikiwa bado niko Masaki. Na nilikuwa naendelea kuishi Masaki, ila baada ya mwezi ule nilikuwa nalipa hela nyingi, dola almost 1500 2000. So ni milioni ngapi? Kama milioni 4 3. Sifanyi show, natoa wapi? Ndo uongo huo ambao mimi sijawahi kuishi. Ni lazima nilihamia Mbezi, nikalipa nyumba tu ya milioni kwa mwezi, nikakaa miezi 5. Japo nililipia 6, mmoja sikumalizia. Nikahamia Makongo kwa sababu nilikuwa nakaa nahisi ni mbali. Ambako nakaa.
Na kule nani kuna kulipia kodi?
Wapi?
Huko Masaki. I mean ni Mbezi.
Mbezi mwenyewe hii.
Ulipohamia.
Kila kitu mwenyewe babu atanilipia nani? Huku Makongo ndo nimechanga na boyfriend wangu.
Sawa. Moja kati ya post ambayo nyingine niliwahi kuiona ni pale ambapo ulipost kwenye Instagram ukadai kwamba baba mtoto wako alikuja kumsalimia tu mtoto na hamjarudiana. Umeweka utaratibu gani ambao pia mmoja mara nyingi anakuja kumuona mtoto? Unajua wakati mwingine mtu akigombana na mzazi mwenzake huwa kuna limit fulani ambayo inawekwa, yani kwamba bana mtoto utakuwa unamuona mara moja kwa mwaka au mara mbili.
Mimi sio kusa na Ruby, hatuna matatizo. Ajisikia kumwona mwanae anajisikia kweli. Hata I mean baba mtoto wangu, hata mpenzi wangu anajua kama na mtoto na Mo. Na hakikisha tu kwamba waingiliani kwenye maonano, kwa sababu sio kitu kizuri kumweka baba mtoto wako na mpenzi wako, si ndio? Lakini most of times sipendagi mwanangu atoke tu kwa sababu tena inabidi ati atoke na babake. Nataka kujua anaenda wapi, kwa sababu mimi ndo namjua. Namjua Maira, namjua tension yake, najua akiona watu wanalewa vipi, namjua anaweza ka react vipi mbele za watu. Kwa kuna boyfriend wangu alisafiri kidogo hapa kati, alikuwa kwenye shindano moja hivi inaitwa Bingwa. Kwa hiyo Mo alikuwa anaweza kuja nyumbani, lakini mara nyingi nataka kumuona mtoto na kisha anatoka na leo anaenda kucheza hivyo hivyo. Labda mimi nakuaga sipo, mimi kwa na snap ndio kichofanya ujue, lakini anamuonaga mwanae ikihitajika sana. Na hisi amekuwa pia ile dhani ya kusema amuone mwana imepotea.
So Maira, kitu gani ambacho hutaki kabisa Gigy kutoka kwako?
Kitu gani sitaki?
Yaani achukue tabia za Gigy.
Yaani mimi sina tabia mbaya, yani yawe yeye tu atakapokuwa amebaridi. Sababu hata mimi mwenyewe nilivyo kama mamangu anakubaliana au anakataa, na ananipenda ni mwanae na ndo kizazi chake. Kwa hiyo like naweza nikasema nataka awe hivi afu sasa asiwe hivyo, nitafanyaje? Nitamtupa afu sitakuja kuniuliza tena kwamba Gigy ulisema mwanao akiwa hivi hivi na hivi. Atakapokuwa mimi ni mwanangu, siwezi kumtupa, siwezi kumkataa, siwezi kusema ndo nafeli.
Moja kati ya post nyingine ambayo pia niliwahi kuiona umeposti, si ilikuwa ni Instagram, ulisema kwamba kipindi kile Paula ana trendi sana na Kajala. Ulisema kwamba unaacha shule kwa sababu ya mwanaume. Mwanaume Watu waka connect dot kwamba like kunawaambia wao.
Sikuwaambia wao. No. Niliandika vitu vingi sana siku ile. Nilikuwa ni Snapchat. Mimi naandikaga, mimi ni mtu ambaye ni open minded na kuna muda nakaga tu nawaza maisha in general. Na najiweka mimi kwenye situation za watu. Mimi najua watu wengi. Nilikuwa na rafiki yangu ambaye of course aliacha shule chuo kwa ajili ya mwanaume. Na akaenda kuishi naye, akaacha hostel, akaona kabisa imsaidie. Which is mwanaume wake alipata kazi kutoka kwenye kampuni ya mwanamke. Na kimapenzi alishindwa kukataa kazi na kukataa mapenzi. Sasa nikamwambia wewe umefuata mapenzi, umeacha shule. Wewe ulikuwa unaweza kuvipata vyote. So ilikuwa ni dunia yangu, ilikuwa dunia ya Kajala wala Paula. Nyinyi msichokijua ni my friends, eh? Mnavyozidi kuniuliza kuhusu Paula Kajala mnanitia kwenye nafasi mbaya ya kiurafiki na maisha. Ni wanangu sana. Yaani tunaongea mimi na Kajala almost kila siku, ni mama yangu. Paula tunaongea almost kila muda, ni shoga yangu.
Ah, show yako.
Ana miaka 19, miaka 24. She's my young sister. She can be my friend, yes.
Vipi umekutana na Diva?
Diva.
Diva wa Wasafi.
Yupi?
Maana kuna post moja niliona ulimind sana kwamba alikuwa anafanya interview na Lulu Diva, ukasema usiponizungumzia mimi kwenye interview zako na nini na nini.
Sasa utapatanaje na mwandishi kama unavyoongea hapa, kwani tunagombana? Yes, yupo kazini pale. Sasa nasemaga yuko kazini. Mwache endelee kufanya kazi.
By the way, nimeona kwenye Instagram yako amecomment kama like kama nakuomba msamaha. Uliona comment yake?
Mimi siwezi kuona comment za watu. Sijawafollow. Unajua comment mpaka nikufollow. Mimi na comment almost 1000.
Kwa hiyo wewe Diva hujamfollow
Sijawahi.
na wala itakuja kutokea.
Sijui. Sijui. Sidhani. Sitambui. Siwezi. Kwani lazima? Yaani sipomfollow mimi wale followers wangu watashuka. Mimi namheshimu tu kwenye nafasi yake ya maisha kama mtangazaji ambaye nimeanza kumjua tangu nasoma kama dada, ila tu sipendezewi na yeye kuniweka kwenye bad spot kila muda wa interview. That's it. Ila sijawahi kumfikiria kwenye maisha yangu. Yupo tunamwangalia anatapatapa tu.
Sawa, soon tunaelekea Zanzibar na imani pia utakuwa umepania sana maana wa stage muda mrefu kidogo.
Sipani, ukipania unaharibu. I'm very normal. Kwa mimi toka Malawi, my first year was Malawi. Yaani kwa Tanzania tutakuwa show yangu ya kwanza. Ila kilitani litani ile kwamba pum. Show ya kwanza Malawi bro, out of the country.
SK ulipa shilingi ngapi Malawi?
Huh?
SK
Milioni 5.
milioni 5.
Ilikuwa ni special appearance, sijaimba.
Ah, okay.
Kutembea tu, yani kama niko pale na enjoy watu wamuona Gigy Money yule. Piga picha tu. So yeah, so hii ndio performance yangu ya kwanza.
Sawa Gigi, thanks sana bana. Mimi leo nimefurahi, tumepiga story, unajua long time afu umeonekana uko cool, unajua zile.
Sawa kaka Loja.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.